Mheshimiwa Rais, meli yetu ni hii na ambao ulipitishwa na kampuni ya kimataifa ya Lloyds Madrid ubora ndio vyuma, na kama nilivyosema vyuma vyote vilikatwa kule Korea. Hatuna utaalamu wa kukata hivi vyuma. Kwa hiyo hii ni sehemu ambayo ilikata hivyo vyuma, na hivyo vyuma baada ya kukatwa vikasafirishwa kuletwa nchini. Vile vipande vilivyokuja kikubwa sana kilikuwa na mita 3 kwa 3. Kwa hiyo kazi yote ya fabrication ilifanyika hapa na walifanya Watanzania. Na mpaka sasa hivi mradi una wafanyakazi 200 na wa Korea, Watanzania wote na Wakorea wanaosimamia ni 13 tu. Kwa hiyo hii kazi inafanywa na Watanzania. Hii zote blocks zilizokatwa, hizo vyuma vilivyokatwa vilivyofika vikatengenezwa blocks umbo mbalimbali ambazo baadaye zikawekwa kwenye chelezo. Vilivyofika kwenye chelezo sasa vikaendelea kujengwa. Hiyo ndio chelezo yetu pale, hivi maumbo yaliyotengenezwa yakawekwa juu ya chelezo, zikawekwa engine, zikawekwa mitambo mingine, piping, electrical zote zikakamilika, ndio kukamilisha umbo lote hili, ambayo sasa ndio hatua kubwa tuliyofanya tarehe 12 Februari mwaka huu ya kushusha sasa kwenye maji meli. Kwa hiyo hiyo sasa imeshashuka kwenye maji, na kinachoendelea sasa hivi ndani ni hatua chache tu, kama unavyoona kuna vitu vichache vinaendelea, vikubwa kama hivyo nilivyosema vya accommodation. Hali ilivyo sasa hivi ndani ni hivyo, na wameshaanza kufanya partitioning ya vyumba na ghorofa ya pili, kwa sababu hii pamoja na kutabeba abiria 1200, lakini itakuwa na madaraja 6 tofauti tofauti, kutoka economy, yani daraja ya uchumi mpaka daraja ya juu kabisa la VVIP, na ndio wanaendelea sasa kukata vyumba na kuweka vitu vyote ambavyo vinatakiwa ndani ya meli. Mheshimiwa Rais, hayo ndio maelezo mafupi ya mradi huu. Kwa hiyo nakushukuru sana kwa niaba ya wafanyakazi wote kwamba umeendelea kutoa pesa katika mradi huu
Naomba watu wasiende kule kwenye meli mpaka tutangaze orodha tafadhali.
na kwa kweli Mheshimiwa Rais, tunakuahidi tutakapokamilisha meli hii tuta operate kwa manufaa, kwa sababu demand ni kubwa ipo. Route itakayokuwa inaenda hii meli itakuwa inaenda Port Bell Uganda, kwa hiyo itatuunganisha pamoja na nchi nyingine. Kwa mzigo unaobeba ambao ni mkubwa sana, tutakuwa na sababu zote za kwenda pia Kisumu, Jinja, lakini vile vile. Kwa hiyo italeta mapinduzi makubwa sana katika usafiri kwa njia ya maji. Tunashukuru sana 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 kwa kutupa pesa ya kutekeleza huu mradi, na tutakuangusha katika kumalizia hatua iliyobaki. Naomba kuwasilisha Mheshimiwa Rais.
Na sasa Mheshimiwa Rais anaenda kukagua maendeleo ya ujenzi wa meli hii.
Hongera sana.
Naomba watulivu na si wengine baadaye tutapata fursa ya kwenda na sema mkuu wa wilaya, waziri, mwenyekiti wa CCM, naibu katibu mkuu, mwenyekiti wa bodi na
Wananchi tunawakaribisha tena Mheshimiwa Rais amefika kuja katika sisi kumpokea kwa furaha kubwa kabisa. Studio, naomba uweke ule wimbo kumkaribisha tena Mheshimiwa Rais tafadhali. Na naomba wote tusimame kuja kumpokea Mheshimiwa Rais baada ya kupata maelezo kuhusu maendeleo ya ujenzi. Mheshimiwa mawaziri pale, namuona Balozi Pindi Chana, namuona pale naibu katibu mkuu Wizara ya Maji, Mheshimiwa Taifa yuko pale, wako wengi wengi wa viongozi na watu namuona pale naibu waziri mkuu namuona pale Profesa, namuona pale wako wengi kabisa. Wakuu wa mikoa.
Wananchi wana shauku kubwa ya kukuona na kusikiliza. Karibu tafadhali sasa uweze kuwasalimia na kuzungumza nao. Naomba utulivu watu wote, tusipige tena.